Kuna hii tabia ya sasa hivi, yaani badala ya watu kwenda kufariji watu msibani, wao tena wanageuka kuwa gumzo kwenye misiba. Kwa mfano, kuna hii tabia ya kuachia madeni wafiwa msibani. Ankoji, hii tabia mimi sijaielewa.
Ya kuacha madeni na ipo sana.
Madeni kwa waliofiwa, shida inakuwa nini haswa?
Kwanza Waswahili wanakuambia, hakuna msiba usio na deni.
Tatizo lilianzia hapo.
Misiminza, tatizo liko sehemu moja kwenye hiki tunachokiita kufariji.
Mm.
Yaani tuna kufariji wafiwa katika mifumo ambayo sijui nisemeje, yaani tunaiita ni kufariji, lakini ni kama kuna watu ambao wanapata fursa.
Fursa.
Tuanzie kwenye baadhi ya maeneo. Baadhi ya maeneo msiba unapotokea, wao wanatengeneza kitu kinachoitwa kamati. Ile kamati inakuwa na uongozi, na kama baadhi ya misiba msipokuwa makini, kuna baadhi ya kamati lazima zipige chochote kitu. Yaani katika yale mapato yanapatikana msibani, badala aende akafanye shughuli zile za msiba wenyewe, wanatumia kiasi fulani kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana ukienda baadhi ya misiba kuna watu wanakimbilia uongozi, yani kama sijui nini. Wale usione wanapigania nafasi zile, ujue kuna kitu ambacho kinapatikana kule.
Mm. Lakini nategemeana misiba.
Lakini ndugu yangu,
Na misiba mingine ndugu yangu hata huwazi kamati.
yaani ukishaona kamati kuna, yaani mara nyingi ukishaona kamati kuna uwezo, yaani hapo sio sehemu uwezo upo.
Mm. Kuna namna eh? Okay.
Uwezo upo, anajua kuna matajiri watakuja wataweka pesa. Hakuna misiba tu uwezo ukaona kamati kwanza, hata kamati inatokea wapi? Ukiona kamati, yaani hapo tunazungumzia misiba ya kamati.
Mm, sawa.
Lakini pia katika misiba hiyo hiyo kwa ujumla sasa, yani tuachane na misiba ya kamati au ya nini,
Mm.
achilia na viongozi wa kamati, sio wapige sio wafanyeje.
Mm.
Kwenye misiba kuna gharama nyingi sana ambazo zinatumika. Kumbuka watu wakiwa msibani, kuna mambo ya chai, kuna mpaka misiba mingine watu wanaforce supu ziwepo. Hapo ni nje ya chakula.
Mm.
Alafu kuna chakula. Na sasa hivi kuna utamaduni ambao kiukweli tunaufurahia lakini sio mzuri, ambao wa kumtesa marehemu. Yaani marehemu anafariki, anawekwa mochwari sijui wiki, sijui siku ngapi, mara safirishwa atoke huko, mtu atoke huko apelekwe kule.
Mm, lakini watu wanaendelea kula.
Sasa kuna watu wako huko nyumbani, wakati nyinyi mnafanya hizo ruti zote, mwili huko mochwari sijui nini, nyumbani kunapikwa. Na katika kupikwa, wewe mwenye msiba utoe hela usitoe hela, watu wataenda kukopa vitu kwa jina lako dukani.
Kinalika. Mm. Dukani. Hapo hamna taarifa au wanakuwa wamekwambia kwamba tumekopa chumvi.
Wewe unapewa taarifa tumechukua kitu sehemu fulani, na kule wanapoenda wanasema muandike fulani, si ndio mwenye msiba?
Ah.
Na wenye duka akishajua kwenye msiba, wanachangamkia fursa.
Mm. Sasa ikatokea nisikubali kulipa, unafanyaje?
Sasa yani utashindwa kuacha kulipa kwa sababu tayari deni ni la kwako na dawa ya deni ni kulipa, na pale walipokopa
Lakini kisheria naweza nikakataa.
bado kukataa ni vigumu. Kwa sababu gani? Misiminza, sisi ni binadamu, sawa?
Mm.
Wanapoenda kukopa, wanakopa kwanza kwa mtu ambaye wanajua kabisa ni mtu wa karibu yako. Wanapokopa kwa mtu wa karibu yako, ni mtu ambaye unajua wewe ukikwama utaenda kununua, utaenda kuchukua kitu kwake bila kulipa na atakupatia. Kwa mwisho wa siku utalipa tu ili kurudisha ule ushikaji, ukaribu na vitu vingine kama hivyo.
Ah, mbaya.
Kwa asilimia kubwa ni kwamba watu wanaenda msibani, mtu akiamini nimetoa 5,000 yangu, 10,000 yangu, lakini mpaka msiba unaisha, ule mchango aliotoa ule mtu ushaisha na ukazidi, akatumia michango ya watu wengine na michango ya watu wengine ikaisha, akaanza kutumia pesa ya wafiwa.
Maisha
Sio kama unanielewa?
na kuacha deni juu.
Kwa hiyo sisi tumeamini kwamba kufariji mtu ni kwenda kujazana pale. Misiminza, mimi nikifiwa unaweza ukaja na nisijue kama ulikuja msibani kwangu.
Unaweza ukaja nisiwaze kama kuna fulani alikuja kwenye msiba wangu, kwa sababu waliokuja ni wengi, lakini pia mimi akili yangu haiwazi watu, inawaza mtu wangu aliyepotea. Sio kama mnanielewa? Na ndio maana kuna baadhi ya nchi kwenye misiba hawana muda wa kwenda kujazana, ni watu wanakuja kufariji wachache, ni watu wanakupa michango.
Ni kweli.
Unakuta labda kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya mazishi, au kama hizo taratibu kwenye hiyo nchi hazipo, basi ni watu wachache wanakuja kusaidia mazishi. Baada ya hapo wakimaliza, wanakuachia michango yao, wanaondoka. Wewe unajua unafidishia wapi. Kama ulikuwa unamtibisha kwa gharama, ukabaki huna pesa, mwisho wa siku unafidishia pale. Kama labda kuna gharama binafsi ambazo ulizitumia kwenye mazishi, wanapokuachia kile walichokuachia kinakusaidia kumove, kuendelea na maisha mbele.
Mm.
Tunakutana sana na haya mambo kwenye misiba yanapotokea kwenye familia zetu. Unakuta bili tu ya hospitali kutoa mwili ni gharama ambazo mnatoa nyie kama familia.
Mm.
Kwa mnapoachiwa michango, ile michango inawasaidia kumove kutoka pale ili kuendelea na maisha mengine. Lakini sasa walichokuchangia wamekila,
Mm.
gharama ulizotumia tena za kwako zimeenda na madeni juu.
Ah,
Hiyo ni faraja?
hapana.
Manake unatoka kwenye stress ya kuzika ndugu yako, unarudi kwenye stress ya madeni. Unaenda dukani pale, bwana vipi, nasikia ulikuwa unachukua vitu hapo, unaandika ndio, nipe bili 1.5 milioni. Yaani uko kwenye machungu ya kufiwa, alafu unaletewa bili ya 1.5 milioni na uwezo wako familia yenu hiyo 1.5 milioni ili muitengeneze.
Mm. Wazo kubwa linaingia hapo. Mm.
Mnakalishana vikao vya mara kwa mara, vikao vya mara kwa mara.
Changamoto.
Kwa hiyo mimi binafsi naona, sijui kama itawezekana, lakini kuna haja ya kubadilisha mifumo. Faraja sio kujazana kabisa. Tena kama mtu unajua kabisa kwamba umeenda kumfariji mtu, mimi naamini sio lazima uende kula kwenye msiba wa mtu kabisa.
Watu wanabeba vyakula.
Yaani watu wanakula vyakula mpaka wanavibeba. Yaani watu wanasema kwenye msiba wa fulani tulikula, tulibeba vitu sijui nini.
Wanabeba. Mtu anaenda na mfuko vinywaji. Yeah. Ah.
Tena kama ingekuwa inawezekana, watu wangekuwa wanapeana zamu. Kama watu wameenda kwenye mazishi, ulienda kwenye mazishi, unatulia zako. Ambaye hakufanikiwa kwenda kwenye mazishi, anaenda kesho yake anapeleka kamchango kake, bwana pole, mimi nilichokipata ni hicho.
Mm.
Mnapokuwa mnaingia na kutoka, mnamuondolea stress. Anapokuwa anazungumza na huyu, umetoka, anakuja anazungumza na mwingine, anapoteza kumbukumbu za marehemu taratibu. Lakini sasa mmekuja vu kundi lote, afu mkatoka vu.
Mm. Na stori zao sasa, chakula cha msibani kitamu.
Yaani chakula cha msibani kitamu kikiwa sio ndugu yako aliyefariki. Ila kama ndugu yako amefariki, hiyo hamu ya kula kwanza unaitoa wapi? Kwa sisi tunaenda msibani vu, afu tunaondoka vu, hamna anayebaki.
Mm.
Huyu mtu anabaki kwenye dimbwi la mawazo la madeni la nini, sijui vitu gani.
Sana stress nyingi.
Kwa kiukweli, kwa nchi yetu mifumo tunayoitumia kuhani na kufariji wafiwa, hatufariji zaidi, tunawaachia machungu. Kwa sababu huwezi kumwachia mtu deni afu ukasema ulikuwa unamfariji. Hapana, mimi naona hiyo haijakaa sawa. Kwa kuna nchi ambazo kiukweli walishaweka mifumo yao vizuri, mfiwa anafarijiwa kweli. Watu wanamsaidia kuzika, wamemaliza kuzika, watu hawana cha kupoteza. Mambo ya kwanza kukaa hapo wiki nzima, unaendelea kula tu, unakula tu, unakula tu, kwako una chakula eh?
Mm.
Unakula afu uchangie. Kama unataka kukaa hapo wiki nzima, hakikisha unafanya maemezi ule unachokinunua.
Na watu wanavizia muda wa msosi ndo wanajaa.
Muda wa msosi watu wanajaa kabisa.
Mchana sasa hivi ikifika saa 7 hao, ikifika saa 2 usiku hao.
Watu wanabizia misosi. Yaani mtu unaweza kuona kama anakuja kukesha kwako msibani, kumbe amekuja kunywa, amekuja kula.
Mm. Yeah. Na kubeba kabisa. Yaani kinachomuumiza mtu anabeba vyakula vya msibani.
Na
Watu bado wanahangaika kuwaza watalisha vipi hawa watu, lakini kuna mtu amekuja na mfuko kabisa amebeba chakula.
ni sahihi kabisa. Kwa hiyo badala ya kufariji tunaongeza machungu kwa wafiwa kabisa.
Tunaumiza familia, yes.
Mimi naomba niishie hapo.
Asante Anko G. Jamani, tuwe na utu. Utu ndo kila kitu. Usimfanye mwenzako alikuwa kwenye maumivu ya kumwaza marehemu wake, anaanza tena kuwaza madeni. Na mnajua deni jamani, deni ni kitu kibaya.
Sana.
Sahihi.
Yes, asante.
Na dawa ya deni kulipa.
Asante Angoji, dawa ya deni ni kulipa. Lakini mtazamaji, na wewe unaweza ukazungumzia hii kitu, hii tabia ya watu kwenda msibani badala ya kufariji wanaacha deni kwa wafiwa. Endelea kutazama Simamia TV.